Nilikuwa naona naibu wa rais jana na juzi, watu wameanza kuandika kwa mitandao ati Finance Bill 2025, mambo ya uchochezi, mambo ambayo hayako, na nimeona National Treasury wamekanusha yale mambo kusema yote ni ya uongo. Lakini nakumbuka mwaka uliopita 2024 Finance Bill ilifanyiwa uchochezi kama huo na tukaingia kwa matatizo mengi sana kama nchi. So mikutano hii pia itatusaidia kuwajulisha ukweli wa mambo vile yalivyo. Usimtegemee mtu mwenye ako kwa mtandao, mwingine ako Finland, mekazwa na baridi huko, anaandika mambo ya Taita Taveta ni kama ako Taita Taveta, lakini anaandika yale aliacha akitoka Taita Taveta. Yale yako saa hii haelewi. Akisikia kuna barabara hiyo naibu wa rais anataja kutoka Ilasit, haelewi kama itafanyika ama kuna mipango. So we also want to ask you to be our good ambassadors on the ground in Taita Taveta. When you go to the ground, wakati naibu wa rais amesema leo mkiwa hapa watu kama 600, 700, wewe ukuwe ambassador wetu pale mashinani. Ukiwa na watu wako 10, ile mkutano ingine naibu wa rais atakuja ama rais, ya kupanga maendeleo, sio ya siasa. Ya siasa tutakuja tujibizane mambo ya siasa, lakini ya maendeleo, you be the first ambassador to recruit 10 people, tuwe pale kwa ground na mkutano ya watu 7,000, tuwajulishe ile kazi ambayo mmekubaliana hapa. These are the key priority areas vile naibu wa rais ametuelezea, ili pia they hold us and the president and the deputy president to account. Mimi na hawa wabunge wetu, sababu kazi yetu ni ya oversight. Tunawasaidia, wakituletea budget tunawapitishia, wakileta miswada ya finance bill tunawapitishia wapate budget, pesa ya kufinance ile budget. But we also oversight to make sure that the things they promise the people, they deliver on them. Sasa naibu wa rais, ukiambia watu barabara Ilasit, hiyo mlisema na rais, msipofanya ni sisi na nyinyi, sisi tutawekea pesa, wasipofanya tunyoroshe wao, si ndio? Na si kura ni sisi tuko nazo, eh? Na unajua hii kazi yetu ya siasa ni mzuri, miaka ni ngapi? Ni 5. Ufanye kazi uendelee, usipofanya unaenda, si ndio? Hata mimi yangu hawa bunge wote, hata ya governor. Unajua governor juzi, iko siku nimekuja huko akaniambia, "Hey, hii mambo ni ngumu. Hii Taita Taveta." Huyu Mwadime huyu wako hapa simsengenyi. Akaniambia nikiwa mbunge nilikuwa na pesa zaidi ya maendeleo kuliko ile pesa niko naye kama governor. Which is true. Pesa ya CDF anasema alikuwa anaachwa na pesa ya maendeleo akitoa ya bursary administration. Hii ya county ananiambia akilipa mishahara anaachwa fukara. Na watu wa Taita Taveta wanataka maendeleo. So governor must work with the national government ili aweze kufanikisha yale mambo alielezea watu. Na haijalishi alichaguliwa na chama gani, sababu watu ambao wanatumikia ni watu wa Taita Taveta, pia walimpigia rais na naibu wa rais kura, wakawapigia wabunge na vyama tofauti, si ndio? So akiongea mambo hiyo ya Tsavo, ya revenue share ya Tsavo, it is a matter that is close to the people of Taita Taveta, and we must all do what we can to assist not just Governor Mwadime but the people of Taita Taveta to realize the aspirations of their development. Na sisi naibu wa rais tutakuwa hapo ili tusaidiane, na nimesema nimekushukuru sababu ile kazi ilizembea miaka 2 tukipima shares, lakini sio mimi nilikuwa napima shares. Mimi mnajua sipimi shares. Tulipima shares, wengine tukasema ati kazi yetu ni kuweka mitego, sijui baba asiende wapi. Sasa wewe weka mitego yako, baba anaenda AU, wewe unaenda kijiji. Mitego sasa imenasa.